Aha, hatimaye siku na masaa yamewadia. Leo ni siku ya sherehe kubwa za tuzo barani Afrika, yani Trace Awards 2025. Leo ni siku muhimu kwa wapenzi wa muziki na burudani kote barani Afrika, kwani tunashuhudia tukio kubwa ambalo limejizatiti kuwa moja ya sherehe za kipekee katika sekta ya muziki. Tuzo za Trace Awards ambazo ni maarufu kwa kutambua na kusherehekea mafanikio ya wasanii wa Afrika zitafanyika visiwani Zanzibar, Tanzania, na ni mara ya kwanza kwa sherehe hizi kufanyika katika nchi ya Tanzania. Hii ni ishara ya maendeleo makubwa ya tasnia ya muziki Afrika na pia fursa nzuri kwa wasanii wa Tanzania na Afrika Mashariki kuonyesha vipaji vyao kwa kiwango cha kimataifa. Kwa wengi, huu ni mwaka ama wakati wa kutamani kuona nani atakayeshinda tuzo za kimataifa na pia kuona baadhi ya wasanii wakifanya maonyesho makubwa kwenye jukwaa hili la kimataifa. Hivyo leo nimeshiriki baadhi ya categories ambazo wasanii watawania, na hapa ni orodha ya baadhi ya zile maarufu ambazo zimeleta mjadala mkubwa. Categories za tuzo za Trace Awards. Kwenye Song of the Year, katika category hii baadhi ya nyimbo maarufu ambazo zitakuwa zikishindaniwa ni Haya ya Burna Boy, Jump ya Tyla, Komasava ya Diamond Platnumz na Nike ya Tyler ICU. Hizi ni baadhi ya nyimbo ambazo zimepata umaarufu mkubwa mwaka huu na ziko kwenye orodha ya kuwania tuzo hii muhimu. Kwenye category nyingine ni global categories. Hapa wasanii kutoka Tanzania wamo kwenye orodha ya kuwania. Kwa mfano, kuna Diamond Platnumz na Harmonize wanawania tuzo katika category hii. Alafu pia kuna album of the year. Hii ni category inayotazamwa sana na orodha ya wasanii wanaowania ni Fifth Dimension ya Burna Boy na kuna Lingu Boy ya Asake. Alafu pia kuna I Told Them ya Burna Boy. Yani kwenye category hii kuna mbili za Burna Boy. Alafu pia albums hizi zimekuwa na mafanikio makubwa na kutambuliwa kimataifa. Kumbuka mtazamaji wa Kenado Media, sio kwamba na eka zote, ila tu nasoma tu baadhi ya albums, baadhi tu ya zile categories, sio kwamba anasoma zote. Kuna best music videos. Katika category hii video za muziki maarufu zitakuwa zikishindaniwa na baadhi ya video hizi ni Nani ya Zuchu na MMS ya Asake na Wizkid. Kuna best DJ East Africa. Tuzo hii itakuwa ni maalum kwa DJ kutoka Afrika Mashariki, lakini orodha hii kamili ya wanaowania bado haijatolewa ama hakuna DJ kutoka Afrika Mashariki ambaye ako hapa. Kwa hivyo hii sioni kama ni necessary. Tutaenda kwenye best collaboration. Katika category hii baadhi ya nyimbo zinazoshindaniwa ni Benin Boys ya Rema na Shallipopi. Alafu pia kuna best hip hop. Hapa wasanii wa hip hop kutoka Afrika watakuwa wakishindania tuzo na baadhi ya wanaowania ni Sarkodie, Young Lunya. Amini usiamini, mtazamaji ama msikilizaji wa Kenado Media, hapa hakuna Khaligraph Jones. Sijui ni kwa nini, lakini ndio hivyo. Kuna best male artist categories. Hii inatambua mafanikio ya wasanii wa kiume na orodha ni ndefu na inajumuisha Asake, kuna pia Burna Boy, kuna Diamond Platnumz, kuna Fally Ipupa, kuna Rema, kuna Stonebwoy, kuna Wizkid na wengine wengi. Best female artist kwa upande wa wasanii wa kike, orodha ni Tems, Josey, Yemi Alade na wengine wengi. Best artist in Eastern Africa categories hii inahusisha wasanii kutoka Afrika Mashariki na miongoni mwa wanaowania ni Bien wa Kenya. Ni mwisho wa habari hizi, lakini mtazamaji, amini usiamini, usiende mbali, manake ninazidi kufuatilia hizi habari, hasa sana mambo haya ya Trace Awards, na kila habari itakayotolewa ama itakayotoka nitakuwa nikikujuza. Cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.